Wanawake tunausali, tunaumwamini Mungu kwa dini zetu, kwa imani zetu. Tunaanza kwa kumwomba Mungu, kuomba mume, lakini baadaye tunaanza kwenda bila Mungu. Sasa hivi hatuna maisha yanayoendelea bila mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ni sehemu ya maisha yetu. Kwenye mitandao ya kijamii unamfuata nani? Kama unafuatilia magrupu ya WhatsApp, unafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, sijui ni Facebook, sijui ni whatever other mitandao huko unakopita kwenye YouTube. Kama unafuatilia wale ambao wanasema marriage is a scam, sasa hivi ni habari imeenea sana. Wangapi wameisikia au ni mimi tu? Unafuatilia unachosikiliza, marriage is a scam. Kwa hiyo umemwacha Mungu anayekuelekeza ndoa katika utakatifu. Uliomba mume kwa kumwomba Mungu, alafu leo unaanza kufuatilia watu wanaosema marriage is a scam. Kila siku unasikiliza wanachokuambia. Ninasema hivi wakati mwingine na nitia uchungu ndani ya moyo wangu kwa sababu ni mzigo Mungu amenipa. Kuna ndoa nyingi zimevunjika, kuna ndoa nyingi na kaa saa nyingine tunazifanyia kazi ambazo zimekwenda kuvunjika. Unakuta huyu mwanamke marafiki zake wengi ni ambao wameachika kwenye ndoa zao. Wale walioachika kwenye ndoa zao kuna makundi hayo mawili. Kuna kundi ambalo wana maumivu ambayo hawajaweza kuyafanyia kazi. Ushauri anaokupa anakupa katika moyo ndani yake, sio kwamba ana nia ovu, lakini kwa kuwa yeye ana maumivu, anachokupa ni maumivu, na wewe utakwenda kufanya maamuzi bila kujua kwa kufata hayo maumivu ya kwake. Wewe hata hujapata maumivu bado, unapata maumivu ya mtu mwingine, unafanya maamuzi yanaharibu ndoa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini liko kundi ambalo kuna kwenye tafiti ukiziangalia, 90% ya wanawake waliotoka kwenye ndoa zao huwa inachukua miaka michache tu, hata izidi mitatu minne. Wengi huwa wanajutia kutoka. Wengi nimezungumza nao, wengi walionifuata wakinisikia naongea Futa Talaka wanakuja kuniambia natamani kuja kuongea. Wengine huwa nawapa nafasi, ukitufuatilia YouTube utawasikia wanasema ninajuta, sitamani mwanamke mwingine afike huku. Nilikutana na mmoja ambaye yeye story yake ilinigusa zaidi. Alikuwa mwalimu wa chuo kikuu kimoja hapo hapa Tanzania. Anasema mume wake alikuwa ana tatizo la kuanguka kwenye uzinzi. Akaamua kuachana naye baada ya kuwa alikuwa ni mwanamke mwema sana, mwanamke mzuri sana. Aliomba Mungu, alipambana kila namna. Lakini Mungu kumbadilisha mtu ni kwa neema yake na kwa wakati wake, sio kwa wakati ninaotaka mimi kwamba abadilike kesho. Kwa hiyo akakata tamaa, akaachana na yule mwanaume. Akaondoka na binti yake, alikuwa na mtoto wa kike. Baada ya miaka anakuja kuzungumza na mimi, miaka kama 18 hivi hapo imepita toka alipoondoka kwenye ndoa yake. Ana maisha mazuri, ana pesa, ana kila kitu, lecturer chuo kikuu. Lakini ananiambia sasa hivi nakusikia unaongea Futa Talaka, nimekutafuta kwa sababu ninajutia nilichokifanya, kwa sababu nimekaa hii miaka 18 kukaa bila mwanaume sikuweza. Matokeo yake nimeenda kutembea na wanaume, wakati mwingine waume za watu. Nilimkimbia mwanaume mzinzi, nimekuwa mzinzi mimi. Sikuwa mzinzi, sasa nimekuwa mzinzi mimi. Tena sio tu mzinzi, sasa mimi nimekuwa kuharibu ndoa za watu. Sikutegemea siku nitakuja kuwa mtu wa namna hii. Lakini mbaya zaidi, kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa yeye anatembea naye, alikuja kulala na binti yake ndani ya nyumba yake. Anasema ninajuta, sitamani mwanamke mwingine afike huku. Saa nyingine anasema anatamani hata kama dunia ingemfunga hivi. Mwanamke mwenye hekima, mtu uliyelala naye akalale na binti yako, unaweza ukatamani hata kufa kuliko kuishi. Yuko kwenye majuto. Sasa sisemi mwanaume kuendeleza ule uzinzi ni tabia njema, hapana. Lakini walio sehemu kubwa wanaotoka kwenye ndoa zao kwa sababu nyingi mbalimbali, haizidi miaka 4 huwa wanajutia kutoka. Sio kwamba walitoka kwa kijinga, lakini kuna namna walikosa msaada wakati ule, na ndio hilo ninalokuambia wakati mwingine, badala ya msaada wa kutatua tatizo la mwanaume mzinifu, msaada unakuwa wa kumuondoa yeye nyumbani, baadaye anafika kwenye majuto. Sasa wako wengine kundi hilo wanapoona wao wanajutia, wanapenda mtu mwingine asipite hapo. Lakini liko kundi ambalo akishaona yeye anajutia, anatamani na mwingine aingie, tulie wengi. Macho yako wazi, anasubiri na wewe uingie, tulie wengi. Hata kuambia anasubiri uingie, tulie wengi, lakini ushauri wake wote na wewe upite hapa hapa, tuwe wengi. Kwa hiyo mwanangu, nenda katafute, usimwache Mungu. Ili utembee na Mungu, fuatilia watu wanaompenda Mungu, wanaomfuata Mungu na ndoa zao. Huyo Mungu amewasaidia wao kwanza, kawasaidia wao, alafu na wewe uweze kusaidika kupitia wao. Ni hatua ambayo unaweza ukaiona ndogo. Nataka niwaambie, ndoa nyingi zinazovunjika zinavunjikia hapa. Unafuatilia watu ambao ndoa zao zilivunjika. Ukijifunza kwa walioshindwa, maana yake unajifunza kushindwa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo unaweza ukajikuta umemwacha Mungu bila kujua ni hapo. Nenda kaangalia unamfuatilia nani.
Kaangalie kwamba fuatilia mtu ambaye kwanza unamwona anamwamini Mungu. Wakati mwingine ukafuatilia watu wa Mungu wanaoamini katika Biblia, lakini yako mengi binafsi pia nimejifunza hata kwa wale, kwa mfano sisi hapa Tanzania dini kubwa ziko sana Wakristo, Waislamu. Bado ukiwasikiliza wale Waislamu wana mafundisho mazuri sana kuhusu jinsi gani mtu anatakiwa kuheshimu mmewe, kuishi kwa heshima ndani ya ndoa yake, kutunza vyema watoto wake. Mtu anayemwamini Mungu, mwenye hofu ya kweli ya Mungu na ndoa yake iko salama, kamfuatilie. Bila hivyo jiondoe tu, usifuatilie huko. Biblia iko wazi sana. Usidanganyike, usijidanganye. Marafiki wabaya huharibu tabia njema.